Karibu kwenye entertainment ya AYO TV. Mimi naitwa Vido Vidox, reporter wa ENT, na leo nakutanisha na Nandy huyu hapa kwenye kiganja chako ambao unamsikiliza kuhusiana na mengi yanayomhusu yeye. Miongoni mwa vitu ambavyo natamani usikie kuhusu Nandy ni pamoja na yale ambayo amekuwa akishare kwenye mitandao. Comment yake ni ipi kuhusu Wema na pamoja na Whozu, penzi ambalo yeye anamuita Whozu shemeji kutokana na ushikaji wa Whozu pamoja na mume wake Billnass. Lakini yule shabiki ambaye alichora tattoo ya Nandy kwenye ubavu tena kwa maandishi makubwa, Nandy ameweza kufanya lolote, ashakutana naye ama analipi kwa shabiki yake huyo. Si hivyo tu, tuliona Nenga alivyotoka Dubai alikuja na mazawadi ya kutosha, na mengine alisema ni ya binti yake ambaye ni mtoto amezaa na Nandy. Ni zawadi za namna gani, thamani yake? Nandy anafunguka hayo yote, huyu hapa tuko naye akielezea.
Well, ni kilichonifanya ni post, first of all, kilichonifanya ni post ni kwa sababu wanawake sasa hivi tumekuwa na mwamko mkubwa sana wa kufanya kazi kwa bidii.
Yeah.
And wale niliotaja ni one of them. Ukimwangalia mtu kama Sarafina, anavyojituma, ameni shows kibao, nyimbo, yani unaona kabisa the effort ni kubwa ya kutaka kufika mbali, umeona.
Ndio.
So nikaona kabisa ni tofauti na miaka ya nyuma, umenielewa?
Yeah.
Na sasa hivi wasichana tumekuwa ni tunataka ile, yani tunapigana na ile nafasi katika ukubwa kama wanaume wanavyopigana. And that's why nikajisikia tu kuwapa shout out wenzangu.
Okay, safi. Kwa Sarafina unafurahishwa na nini haswa kwenye upande wa show anazozifanya?
Kila kitu yuko full package, performer, vocalist nzuri, muonekano and kila kitu. Yani kazingatia, hajaja kufanya mchezo kwenye game, kaja kajizatiti. Yani ni mtu ambaye tangia maybe niseme akiwa huko nyuma bado hajajulikana, alikuwa anajua kabisa kwamba naingia katika industry inahitaji nini na ndicho deliver.
Okay, ulivyosema pale ukasema tunapindua meza na kwenye Insta ukawa mention baadhi ya wasanii wa kike, wengi walihisi labda kuna collab ya nyinyi kuja pamoja. Hilo linawezekana kwa hivi karibuni kwako wewe?
Sasa hayo ni surprise, watu waendelee kufuatilia kazi zetu, and keep, lolote linaweza likatokea muda wote.
Kuna baadhi ya wasanii walicomment kufurahishwa baada ya kuona umeposti video mkiwa mnarekodi wewe, Whozu, S2 Kids pamoja na wasanii wengine. Ile ni kutudokeza ni project ya inamhusu nani na ni ngoma tu ama itakuja na video?
Yeah, ni project yangu mimi. Unajua mimi huwa nikirekodi nyimbo utamaduni wangu huwaga sirekodi na mtu mmoja au ninakuwa na watu wengi wengi, ndio maana napataga hit after hit after hit. Na mimi sio mzuri sana wa kuandika, na admit hilo, na watu wanajua kwamba mimi sio mzuri wa kuandika, na nimechoose kutumia vichwa vya watu wengine wenye talent ya kuandika ili mimi kupata kazi nzuri. So nikiwa na rekodi wimbo huwaga tunaweza wakakaa waandishi hata watano, tunakaa, hatukai like serious kama ndo tuna rekodi. We are having fun, tunacheka, biti linapigwa, kwa kila mtu anakuwa anadandia cha kwake, bwana mimi hichi naona kizuri, tunabishana nini nini mpaka nyimbo inaisha, tunapata kitu kizuri. Kwa hiyo siku zetu kwa ndio ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuingia studio tangia nijifungue, ndio nimeanza kufanya kazi. Kwa hiyo wakaja mashemeji zangu, wale naita ni mashemeji, maana ni marafiki sana sana wanenga. Yeah, tukaitana na Sikizi, tukakaa, tukaanza kuvibe, and of course tumepata hit song, it's a hit song. Yaani hapa kila siku ananipigia simu, Nandy, toa hiyo nyimbo, toa hiyo nyimbo. Kama umeona chat za Chimama na Chibaba. Yaani nikisema Chimama na Chibaba wananielewa. Walikuwa wamesafiri wameenda kwenye business zao kidogo maeneo ya Iringa, si Dodoma pale kuna Vunja Bei. And then akanipigia video call, bwana nyimbo ishaiti huku Chimama kaiitishe kwenye gari. And then ukaona wamekomentiana mpaka nikaipost ile comment ya moja ya mstari wa kwenye nyimbo. So wananisukuma nitoe. Of course lolote linaweza katokea anytime soon, but it's a hit song, trust me.
Nice. Na kumegusia kuhusu issue ya Chimama na Chibaba, tumeona Whozu amesema kwamba 2023 lolote inaweza kutokea. Una comment yoyote kuhusiana na mahusiano yao wao, yani Wema na Whozu?
Mimi nawatakia tu kila la heri kiukweli. Huwezi ku comment chochote kwenye mahusiano ya watu. Umeona mahusiano ya, yani unajua zaidi ya kuwatakia heri, nawatakia heri kwenye mapenzi, kwenye amani, kwenye upendo, ndipo ambapo kila mtu anahitaji kuwepo. So niwatakia kila la heri. Sisi kama Mawifi na mashemeji, tuko happy kwa sababu wote ni watu wetu. Wote ni rafiki mzuri sana mume wangu, and akiwa na furaha na mimi na furaha. Yeah.
Nice. Yule mtu ambaye unamposti amechora tattoo yako ya Nandy ambaye ni shabiki, kuna chochote ulimfanyia mazawadi yote umempatia?
Kiukweli bado ni mtu ambaye I think kama sijui yuko mkoani, maanake alinitumia tu but hakuniambia details vizuri, na bado nimefanya for love and everything, nikaambia nashukuru sana, I will keep up with you, akaniambia no problem, lakini bado but alichokifanya ni kikubwa sana kwa sababu ile Nandy ni kubwa mno kwenye mbavu. Natamani siku nionane naye live kabisa hivi niione. Kafanya kitu kikubwa sana for love na namshukuru sana.
Nice. Nenga amesema lolote?
Wakati nimeiposti alikuwa Dubai, alishtuka akaona, hey, nani huyu ana roho ngumu kuliko yangu? Nikaambia ajiongeze. Anatania bwana.
Ko unatamani na yeye akuchore tattoo siku moja?
It's okay. Unajuaje hana? Anayo tattoo yake.
Ameandika nini?
Anayo.
Ameandika nini?
Mtamuuliza mwenyewe siku atasema anayo. Mimi mbona nina yake na yeye ana yangu, lakini katika sehemu tulizochora ni sehemu ambazo mimi naweza nikaona na yeye na mimi na yeye anaweza kuona. So what?
Wewe umechora nini kuhusu yeye?
Hapana, hiyo ni private, but ninayo. Na yeye kama atataka kusema kwake atasema, but tunazo tattoo zetu.
Very nice. Kwa kumalizia, vipi malezi unaonaje kumhudumia mtoto wako, kuwa mama unavyonyonyesha, unaonaje?
Na enjoy sana kiukweli, katika kitu ambacho sijui nisemeje kwenye maisha yangu kimenifanya niwe wa tofauti, nisiwe utofauti, ni kuwa mama. Ratiba yangu iko so fixed than before, and mapenzi, yani si nisemeje, yani kuna kupenda, unajua tunakuwa tunapenda wazazi nini, lakini yale mapenzi ya mtoto kiukweli si niseme yako tofauti, yani yako very different. Yani niko so in love. Nikisema niko so in love namaanisha niko deep in love na mtoto wangu sana, mpaka babake anaweza kusema, akimwonaga naambia wewe dogo, wewe unanichukua mke wangu bwana. Anamwambia hivyo, but yani na enjoy sana kiukweli, na enjoy sana.
Tuliona babake alitoka Dubai akiwa amemchukulia zawadi za goldi.
Alimchukulia madini ya nanilio, alimchukulia gold of course, na alimchukulia madini mengine. Yeah.
Alikuambia thamani ni bei gani?
Video bwana. Yeah, ina thamani. Yeah, ina thamani. So kuiweka wazi ni ngumu, but ina thamani.
Okay. Na unamwona naye kwenye mapenzi ya mtoto wake kama zawadi za mtoto zinazidi thamani ya zawadi ambazo anakuletea wewe hivi.
Ndugu yangu amezidi sana, mtoto kala kibunda, mimi nimeambulia perfume tu, nikasema kweli. Kweli mbona mapema sana anaanza kutengwa, lakini anampenda sana mtoto wake.
Damu nzito.